Bali Director Mtamani TV tumepana kutua mji wa Miono kwenye familia ya marehemu Mzee Juma Nasoro. Sasa tuende tukamfahamu Bwana Hassan almaarufu kama Skoza Msai, mtaalamu wa mijoka. Twende tukatazame shughuli zake za kifamilia, tamaduni zao na tiba zao, hasa katika upande wa nyoka na majoka. Usiseme hawatibiki, hapana. Ukipata tatizo nyoka, sumu za nyoka, matatizo ya nyoka yanatibika. Njoo ujifunze ukasaidie wengine.
Na ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Hassan au kipenda niite Skoza Msai. Kama hivi mnavyoona, leo nipo kwetu huku Miono kwa mzee Juma Nasoro. Kama unamsikia ama ulishawahi kumsikia mzee ambaye anayefuga nyoka Juma Nasoro Malema, ila kwa sasa hatupo naye tena. Namaanisha kwamba amefariki dunia, lakini si kwamba kufa kwake ndio kusema labda shughuli zake zimesimama. Shughuli zake bado zinaendelea kutokana alipofariki yupo mtu ambaye ameteuliwa kiongozi wa kuweza kuzisimamia shughuli zake na kuziendeleza kiusahihi zaidi. Si mwingine bali ni Mnyimbo Juma Nasoro ambaye ni mtoto wake wa kwanza wa kiume. Na pia vile vile sisi tupo kama wadogo zake na tupo katika kuungana naye katika kuendeleza tamaduni zetu hizi za kufuga hawa nyoka na tiba asilia. Na imani kabisa wewe sidhani kama utakuwa ni jina hilo la Juma Nasoro ni geni kwako. Ila kitu ninachopenda kukueleza mimi kwamba sisi hapa kwa sasa tiba zinaendelea kama kawaida. Na nikueleze kitu labda nahitaji pia nikutambulishe, nikujuze aina hizi za hawa nilionao, nyoka nilionao. Kuna huyu mmoja, huyu anaitwa kifutu, ama watu wengi hupenda kumuita kifutu. Kwa jina la kigeni wanamuita Gabon Viper. Huyu si nyoka wa kawaida kusema kama nyoka wengine ambao wanataga. Huyu nyoka anazaa kama unavyoona, labda tuseme mnyama ama binadamu, sawa. Na pia vile vile nipo na aina hii nyingine, ninao wao wako watatu, lakini watatu kwa aina moja. Hao unawaona hawa wanaitwa Black Mamba, sawa, kwa jina la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili wanaitwa, wanapenda kuita koboko watu. Hawa ni nyoka hatari, ni nambari moja katika East Africa, wanaongoza kwa sumu kali kuliko wote East Africa. Kwa hiyo sasa ningependa kukujulisha kwamba sisi kama unavyoona hawa tunachezea, na kuchezea kwetu sisi sio kusema kwamba labda tunabahatisha kwamba unacheza alafu likitokea tatizo lolote inakuwa ni shida. Sisi hawa tunacheza nao na pia tumewazoea. Yaani kabla mimi mwenyewe naweza kusema sifahamu nimeanza lini kazi hizi, kwa sababu nazaliwa nimekuta kazi hizi kama unavyoona. Na hata hivyo pia mtu akipatwa na ajali tuna uwezo wa kumtibu na asife. Pia vile vile yupo huyu ambaye nilishamzungumzia, wanayomuita kifutu. Huyu ni nyoka ambaye mwenye sumu kali, sawa, ila ukali wake wa sumu si kwamba kusema labda akikugonga unakufa kwa muda huo, hapana. Huyu akikugonga kama kwenye mguu kwa mfano, basi ujue wazi kwamba mguu lazima uoze ama mkono lazima uoze. Kwa hiyo watu wanatambua kwamba huyu kifutu kwamba hana dawa ya kusema kwamba mtu akigongwa atapona zaidi ya kukatwa mguu. Ila ninachowaeleza mimi ndugu wa Tanzania kwamba sisi huyu mbona tunatibu, na tena huyu ni rahisi sana. Kwa hiyo ninachokueleza kwa sasa, hata kama una ndugu yako Yuko hospitali Muhimbili ama unaye nyumbani, lakini maendeleo yake ni mabaya, mguu umevimba ama umeoza au ameandikiwa kukatwa Muhimbili, basi nakueleza mtoe ndugu yako, mlete kwetu, tiba zinaendelea na imani uhakika asilimia nyingi ni za kupona. Sawa. Pia napenda kuwaeleza vile vile kwamba sisi hapa unavyotuona, hizi ndio asili yetu, ama hii ndio asili yetu. Tuna mwezi mzee wetu Juma Nasoro Marema kwa kupitia ama kwa kuendeleza vitu alivyotuachia kama kucheza na nyoka, kutibu nyoka, pia vile vile kucheza ngoma kama aina ya selo, sawa, aina ya selo, na pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo ya hawa unaowaona nyoka tunaita ununguri. Kwa hiyo vitu hivyo vyote sisi tunaendeleza, na tiba vile vile tunaendeleza. Ni vitu vingi naweza kusema kwamba bado kama vile mzee, kama mzee bado yupo kwa kweli, ila pia vile vile sisi ni tunaweza kusema kwamba tunatambulika na watu wengi na viongozi wengi wa serikali, unaona, na tumeweza kushirikiana nao kabla hawajakuwa viongozi wakubwa, mpaka sasa wengine ni wakubwa na wengine wamestaafu. Ila ninachopenda kukueleza pia vile vile tumeahidiwa vitu vingi sana sisi kama unavyoona hapa, kabla mzee wetu Juma Nasoro hajafa. Viongozi wengi wanakuja wanafanya utafiti wao, alafu mwisho wa siku wanaweza kutuambia kwamba bwana, tatizo lenu ni nini, ama mnahitaji kitu gani, ili mradi muweze kupiga hatua katika haya masuala yenu ya tiba asilia na sanaa zenu. Unaona, wapo pia waliotueleza kwamba ama kutuahidi kwamba watatujengea zoo ama snake park, lakini ahadi hizo zilitoka kabla hata mzee mwenyewe hajafariki bado, na mpaka sasa hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Kiukweli sisi tunaomba Watanzania kama wapo ambao wanayopenda maendeleo kama haya sisi tunayojihusisha nayo ya sanaa ama tiba asilia, basi watusapoti kwa vyovyote vile, na sisi tuko tayari kuweza kufundisha hata wengine wanaohitaji kufundisha hata kitaalamu tiba. Ni hayo mengi, siku Mungu akipenda atakuja ndugu yetu ama kiongozi wetu mkubwa hapa kwa sasa ambaye ni Mlimbo Juma Nasoro, naye pia atakuja atazungumza mengi zaidi ya haya niliyozungumza mimi. Lakini ni ukweli tunaoeleza kwamba sisi bado tunaendeleza hizi asili tulizoachiwa na mzee wetu Juma Nasoro. Naweza kusema kwamba mzee Juma Nasoro amekufa, lakini tiba bado zinaendelea na sanaa bado zinaendelea. Kwa hiyo mambo bado yapo mengi. Karibuni sana ndugu zetu. Unaweza ukatutafuta kupitia YouTube kama hapo unavyoona chini, unaweza ukasubscribe. Kila litakalo jiri bila shaka utakuwa ni wa kwanza kutambua. Mimi niseme kwamba nashukuru, yangu ni hayo, ila endelea kufuatilia, yapo mengi zaidi nitakayoendelea kuwazungumzia, na pia vile vile kuna vitu vingi, kuna majoka makubwa ambayo hujayaona na imani bila shaka. Kwa hiyo wapo pia, utakuja utawaona. Hizi ndo kazi zetu, hizi ndo fani zetu sisi. Wewe ukiwa unacheza mziki, sisi tunacheza na hawa bwana, unaona? Hizi sisi ndo kazi zetu, ndo vipaji vyetu kwa kweli. Umeona mambo haya, si kama kamba ama kama mkanda. Kwa hiyo ni hivi, mambo ni moto, hatuna wasiwasi. Hawa ni hatari kama unavyoona.
Hizi ni ngoma na nyimbo zinazosikika na nyoka na kuchezwa na nyoka kwa matatizo yote yanayohusiana na nyoka wa aina yote Tanzania, East Africa na Afrika. Wasiliana na familia hii uweze kujifunza tiba na utabibu juu ya nyoka. Kama una ndugu yako, wewe mwenyewe usife kwa sababu ya sumu ya nyoka. Wasiliana na familia hii upate tiba malizawa.